Ngoja nikupe story kidogo. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Edward Moringe Sokoine. Huyu alipata kuwa waziri mkuu akiwa kijana, akiwa mdogo kabisa. Na wakati wa vita ya Tanzania na Uganda, yeye ndo alikuwa waziri mkuu. Wanadai kwamba huyu jamaa alikuwa halali kipindi chote cha vita, alikuwa halali. Kwa hivyo baada ya vita afya yake ilidhoofika na ikabidi ajiuzulu. Aliona kabisa kwa afya yake hawezi kutekeleza majukumu yake ya waziri mkuu, kwa hivyo akajiuzulu mwaka huo wa 80 baada ya vita ile ya Tanzania na Uganda, wakati wa Idi Amin. Baada ya kumfurusha Idi Amin akarudi, afya yake akaona kabisa haisupport yeye kuendelea kufanya shughuli za kiserikali kama waziri mkuu, akajiuzulu kwanza kwa ajili ya kwenda kushughulikia afya yake.